Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
All in all, karibu sana Bdazzo Media, ila make sure umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video ambayo imeandikwa subscribe. Unabonyeza mara moja, kisha unabonyeza alama ya kengele. Yes. Siku njema kwa Waislamu wote duniani kwa siku ya jana kwa kusherehekea Eid Fitri. So ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa karibu ukiwa na afya njema kabisa. Ila all in all, naendelea kukumbusha kwamba tuendelee kutenda yale yale tuliokuwa tunayatenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yes. Karibu katika B News. Hizi ni update tofauti tofauti, habari ambazo zinazotrend na kumake headline za mastaa celebrating mbalimbali kutoka hapa hapa nyumbani 255 Tanzania, yani Bongoland. Yes. Sasa kubwa kuliko, by the way, tunafahamu mtu mzima Richard Mavoko baada ya kujitoa katika lebo ya WCB Wasafi, alianza kuhangaika hangaika design fulani na hakutoa nyimbo yoyote, lakini tunaona kuna chemistry ambayo inaanza kutengenezwa kati ya Harmonize pamoja na Rich Mavoko. Rich Mavoko alikuwa ni msanii ambaye anafanya poa sana kutoka hapa Tanzania, na aliachia nyimbo nyingi tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinaendelea kufanya poa kila siku katika radio, TV station mbalimbali kutoka hapa hapa nyumbani. So tukaona aliweza kudrop design fulani, kwani Rich Mavoko tunaona alikuwa anaitwa hadi Messi wa Bongo Flava. Ina maana ni msanii ambaye alikuwa anafanya poa sana katika industry ya muziki, japo time hii tunaona Rich Mavoko amepotea katika game ya Bongo Flava. So tukaamua tuingie in deep zaidi na kuangalia Richard Mavoko time hii anafanya nini, na tukaona anafanya business zingine tofauti ukiachana na muziki. Yes, japo na muziki nao pia anafanya, lakini tunaona Mavoko anajaribu kuwa karibu na Harmonize. Hii inaweza kuwa dalili ya Mavoko kujiunga na Konde Gang baada ya kutoka WCB. Tunaona kama mtu mzima Harmonize baada ya kujiondoa katika lebo kubwa kabisa East Africa na Africa kwa ujumla, anazungumzia WCB. Tumeona mafanikio yake. Kwanza ameweza kuanzisha kundi lake ambayo inafahamika kama Konde Gang, na ameweza kumsaini mtu kama Ibra pamoja na Anjella. So hiyo ni influence moja kubwa sana. Kwa hiyo tunamuona Richard Mavoko. Kwanza Richard wakati anatoka WCB naweza kusema kwamba hakujipanga kama Harmonize. Harmonize wakati ametoka WCB alikuwa amejipanga of course, na ndio maana hata baada ya kutoka hakutetereka, tofauti na Mavoko. Yeye Mavoko alitoka tu kichwa kichwa, na ndio maana alipoingia mtaani akakutana na game gumu na hakuwa chochote cha kufanya. Ila Harmonize alikuwa anampatia jeuri ni bibi Sara ambaye tunaona time hii amembwaga. Inasemekana kwamba Sara alimpa Harmonize mzigo ili ajitoe pale WCB, kwani WCB walikuwa naye hawaendani na Sara, lakini kwa kuwa Sara na mtonyo akaamua amtoe Harmonize pale WCB. So nini maoni yako? Drop comment yako hapo chini kwamba chemistry ambayo inaendelea kutengenezwa time hii kati ya Rich Mavoko pamoja na Harmonize italeta impact yoyote au itaweza kumsaidia Rich Mavoko baada ya Rich Mavoko kupotea katika game ya Bongo Flava kutoka hapa nyumbani Tanzania? So drop comment yako hapo chini. Pia nakukumbusha kama bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, unabonyeza mara moja kisha unabonyeza alama ya kengele itajitokeza ili ujihakikishie kuwa mwanafamilia bora. Mimi naitwa Bidazo, unaweza kunipata kwenye social media zote, Facebook @Bdazzo Media, YouTube Bdazzo Media, Instagram Bdazzo Media. Yes. Tunaona pia jana kuna clip ambazo zilikuwa zina trend sana, zinatembea zikimuonesha mtu mzima Simba 3D3 Mondi Bin Laden akiwa pande za Tandale, of course, akiwa anatoa misaada mbalimbali kama mkono wa Idi. Yes, so ni kitu ambacho kizuri sana katika jamii ya hii, inaonyesha matunda ambayo anayapata anarudisha kwa wananchi wake, kwani sisi wenyewe ndio mashabiki ambao tunawapa wao motisha wa kuendelea kufanya kazi kwa juhudi zaidi. So big up sana kwa mtu mzima Simba ni Diamond Platnumz kwa kutoa msaada huo kwa raia wako, kwa kufahamu mchango wao katika muziki wako ambao wewe unaofanya. Yep. Harmonize naye Amekuja na ujio mwingine mpya kabisa. Harmonize anataka achie ngoma special kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan, President, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Mama Samia Suluhu Hassan. So tutaona mengi mwaka huu, kwani hata story mbili tatu one time zilionyesha kwamba Harmonize amechora tattoo ya President hayati JPM. So tunasubiri na hii, je, atamchora Mama Samia au tuangalie Mama Samia atamfanya nini Harmonize hadi Harmonize mpelekeni achore tattoo? Cause ni msanii ambaye anapenda sana kuchora tattoo. Kitu kidogo tu anakuwa anachora tattoo. Sijajua hii ni hulka au ni namna gani, lakini ni msanii ambaye tattoo kwake ni kitu cha kawaida sana. Mguuni kwake amechora tattoo ya JPM na kuandika maneno fulani hivi, nimea sacrifice maisha yangu kwa Watanzania maskini. So ni moja ya story ambayo ilitrend sana wiki kadhaa zilizopita. Sasa Harmonize akiwa na Awilo ambao waliachia ngoma kali inaitwa Attitude na bado inaendelea kufanya vizuri kupitia platform tofauti tofauti, platform digital zote, ukizungumzia YouTube, kwenye Boomplay bado inaendelea kufuatiliwa vizuri sana nyimbo ya Attitude. Sasa mkali huyo wa Attitude anafahamika kama Awilo akishirikiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi wameweza kuingia studio na kuachia kionjo cha nyimbo mpya ambacho Harmonize yeye anamshirikisha Awilo na kumwimbia Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hiyo nyimbo ni remix ya Attitude ndio utamwimbia President Mama Samia Suluhu Hassan. Tusubirie, tutakufanyia uchambuzi hapa hapa ili usikose uchambuzi, ila make sure sasa uwe umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, unabonyeza mara moja kisha unabonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wa kupata vile update zote kali ambazo zina trend na kumake headline. Yes, Mavoko, tusubiri chemistry nyingine kali kati ya mtu mzima Richard Mavoko na mtu mzima Harmonize ambayo inaonekana itafanya poa sana na italeta impact, italeta mapinduzi kwa Richard Mavoko baada ya kupotea kwa kipindi kirefu katika gemu ya Bongo Flava. Unaizungumziaje hiyo? Of course kweli Mavoko amepotea kwenye game almost kama 3 years, hayupo kabisa, naonekana tangia enzi zile Richard wa mama Richard Mavoko, umeona alikuwa ni hatari, na ndio maana tukawa tunamuita Messi wa Bongo Flava. Ukimzungumzia Messi, nadhani Lionel Messi ndio mchezaji bora wa dunia for all time, umeona. So na kibongo bongo ukimzungumzia Messi wa music kutoka Bongoland 255 Tanzania, huwezi kuacha kumzungumzia Richard Mavoko. So tunasubiri hiyo chemistry, tunasubiri ujio wa Harmonize, I mean Rich Mavoko Konde Gang ajiunge pale and then waanze kuachia kazi, na hii itakuwa ni impact moja kubwa sana na itakuwa imemsaidia Rich Mavoko kwa upande mmoja au upande mwingine. Thank you sana kwa time yako kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Bdazzo. Usisahau kupata social media zote, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok. Jina moja ni Bdazzo_media. Thank you sana. Bye bye. Enjoy.